He's not only a presenter. He's not even just a host. He's more than that. He is your favorite. He's your role model. This is Jacob Medekzedek.
Yes, I'm your role model and I'm your favorite. It's me, Giantman. Lovers and friends, welcome here hapa ni Gen Convo, na leo nipo na female rapper kutokea 255 nchini Tanzania, Rosa Ree. Nimempatia maswali bapa rapper Rosa Ree, lakini pia amenijibu kama rapper na kiunyenyekevu kama Zapa. Na swali la kwanza, mara baada ya kupata nafasi ya kupiga Gen Convo na rapper huyu, nilimuuliza kuhusiana na muziki wa amapiano ambao umechukua nafasi sana kwa sasa nchini Tanzania kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2021, lakini mwaka 2019 rapper Rosa Ree alikuja na kazi ya mapiano inaitwa Alamba Chini na Hum. Aliwashirikisha Ghetto Kids kama dancers upande wa video, na upande wa audio akawashirikisha Gigi Lamayne, msanii huyu kutokea South Africa, na msanii mwingine kutokea nchini Uganda aitwaye Spice Diana. Hii ni amapiano song kutokea kwa Rosa Ree, na tunaweza kusema Rosa Ree alikuwa ni msanii wa mwanzo kabisa kuja na maadhi ya kimuziki kwa hapa nchini Tanzania mwaka 2019. Sasa hapa anatupa ufafanuzi mzuri ilikuwaje mpaka akaamua kuja na hii sound ya muziki huu, mazingira ambayo alikutana pamoja na Gigi Lamayne na Spice Diana mpaka kuileta kazi hii ya Alamba Chini amapiano song, muziki ambao kwa sasa ni trend kwa hapa nchini Tanzania.
Yes, mwaka 2019 nilirelease Alamba Chini ambayo nilifanya na Spice Diana kutoka Uganda na Gigi Lamayne kutoka South Africa, lakini pia Ghetto Kids wali dance kwenye video. Ni ngoma ambayo ilipokelewa vizuri and I'm very glad. Ina maadhi kama ya amapiano. For me huwa najaribu miziki tofauti tofauti. Ukisikiliza miziki yangu nimefanya Afro pop, nimefanya hip hop, nimefanya dance hall. Kwa hiyo huwa najaribu mziki kupitia ile vibe ambayo ninayo kwa muda ule. So for me that's what it is. It's just art. Sio kwamba najipangaga sana kwamba mwaka fulani nitafanya hivi. So yeah, hicho ndo kitu ambacho ni kilinipelekea. Lakini pia Spice Diana nilikuwa nimefanya naye kazi before that. Alinicheki tukafanya remix ya ngoma yake inaitwa Janguondabe. Kwa hiyo nilikuwa niko Uganda kwa ajili ya hiyo project and then I thought tunaweza tukafanya kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo nikamsuggestia kwamba nina nyimbo yangu ambayo nimefanya na Gigi Lamayne from South Africa, would you be interested? Na akaipenda na akaingia kwenye ngoma, tukashuti video huko huko, ikawa ni kitu. So Gigi Lamayne pia nilikutana naye kupitia ngoma ambayo tulifanya in 2018 ambayo ilikuwa ni nyimbo ya siku ya wanawake duniani inaitwa Unity, ambayo tulifanya mimi, Gigi Lamayne, pamoja na wanawake wengine from South Africa, Congo and Nigeria. Nigeria alikuwepo Miss Keys, lakini pia pamoja na Queen Latifah from United States. So hapo ndo tukaweza kuconnect, akanicheki DM, nikawa very responsive, tukaanza kuongea from then, nikafanya ngoma yake, akafanya ngoma yangu na bado tupo in communication. So yeah, that's how I met Spice Diana na Gigi Lamayne pia.
Rosa Ree ni rapper, ni singer na pia ni dancehall artist. Anaweza kufanya maadhi yote kimuziki na anaweza kusema kwa kipindi kile kutuletea Alamba Chini mwaka 2019 ilikuwa ni sehemu tu ya kutuonesha kwamba ana uwezo wa kubadilika na kufanya maadhi yoyote kimuziki. Amapiano kama nilivyokuambia kwa nchini Tanzania, lakini pia East Africa kwa sasa imeanza kuchukua nafasi pakubwa sana, na tumekuwa tukiona pia reaction ya baadhi ya wasanii wakubwa hapa Afrika kama kina Davido, kina Burna Boy wakifanya maadhi haya ya kimuziki. Sasa ikabidi nimuulize Rosa Ree, kutokana na hii trend anaweza pia kutuletea maadhi mengine ya muziki huu wa amapiano.
Mimi honestly huwa naenda na vibe. So siwezi nikawaambia mtegemee kitu gani kwa wakati gani kwa sababu sina uhakika nitakuwa na vibe gani kwa wakati huo. So endeleeni tu kusupport mziki wangu and you never know, kama ninavyoendelea kujisurprise na nyie pia nitaendelea kuwa surprise.
Kama wewe ni mpenzi wa rap lakini pia ni mpenzi wa muziki wa rapper Rosa Ree na unafuatilia pakubwa sana, utakuwa umejifunza kitu pande wa selections za collab ambazo huwa anazitafuta rapper Rosa Ree.
Rosa Ree kupitia muziki ambao anaufanya na international collaborations ambazo amekuwa akizifanya, utagundua kabisa selections za wasanii ambao huwa anawapick huwa ni za kitofauti sana. Amefanya kazi na watu kama kina Roberto, Spice Diana, Gigi Lamayne, Fik Fameica na hata MT The Hustler. Sasa nikataka kujua ni kitu gani ambacho kinampelekea pale ambapo anataka kumshirikisha msanii fulani, ni nini ambacho huwa anazingatia sana na impact ambayo ameweza kuitengeneza kwa kufanya collaborations kubwa kama hizi za kimataifa.
Of course kama msanii ukifanya international collabos ni kitu ambacho kinakupa fan base tofauti. Ukiangalia watu ambao umewataja Roberto, Fik Fameica, MT, Spice Diana, Gigi Lamayne na wengine ambao nimefanya nao kazi ni watu ambao wametoka kwenye regions tofauti tofauti ikiwemo Uganda, South Africa, Zambia na nchi nyingine nyingi. Kufanya collaborations na hawa wasanii imeniongezea, imenipa impact kwenye nchi zao, lakini pia imeniongezea fan base mimi mwenyewe. Nikisema hivyo namaanisha kwamba watu wengine wengi zaidi ya waliokuwa wananifuatilia wanakuwa wanaujua mziki wangu, na wengine ambao walikuwa hawafuatilii lakini wananifuatilia mimi wanakuwa wanaujua mziki wao. Kwa hiyo kati ya msanii na mwenzake wakishirikiana wanakuwa wana exchange fan base, yani wanabadilishana wafuasi au wanabadilishana fans. So hicho ndo kitu ambacho kinakuwaga kikubwa, yani mziki unakuwa unasambaa zaidi. Mimi kama tuseme nimetoka Tanzania, of course, mziki wangu nikifanya na mtu wa Zambia nakuwa nimenyoosha mkono, napata mashabiki ambao ni wa Zambia. Nikifanya na wa South Africa napata mashabiki ambao ni wa South Africa, na huyo South Africa anapata mashabiki ambao ni wa Tanzania. Kwa hiyo tunakuwa tunabadilishana mashabiki katika namna hiyo na tunaongezeka. So target yangu mimi huwa nachagua watu ambao wana vipaji. Of course lazima, yani nikiangalia mtu wa kufanya naye kazi naangalia uwezo wake. Kuna watu ambao wapo kwenye mziki lakini uwezo wao sio mkubwa au kwenye sanaa hawako vizuri sana. So for me, first of all, naangalia una uwezo wa aina gani, yani una uwezo mkubwa, unajua kitu ambacho unakifanya kwenye sanaa, unaweza kweli. Lakini cha pili pia naangalia vibe kati yangu na huyo mtu ambaye nafanya kazi, kwa sababu unaweza ukafanya ukawa mtu ana kipaji sana, ana uwezo, lakini ana energy nzuri. Mimi naamini kwamba energy ni kila kitu katika kufanya kazi, yani ile vibe ambayo mtu anakupa. Mtu anaweza, wasanii unajua tuna mambo mengi, kwa hiyo unaweza ukakutana na mtu msiwe na vibe ambayo inaoana. So for me pia naangaliaga tuna vibe, tunaweza tukifanya ngoma tutaipeleka wote tuifikishe sehemu. So for me hiyo ni kitu kikubwa sana sana sana.
Kipindi ambacho rapper Rosa Ree ana rise into fame akiwa chini ya The Industry, chini ya Nahreel pamoja na Aika. Unaikumbuka single inaitwa One Time? Hii ni kazi ambayo ilimpa umaarufu mkubwa sana kwa hapa nchini Tanzania na kila mmoja kusema kwamba Rosa Ree ni game changer, na haikuishia hapo tu. Alileta remix ya hii kazi One Time Remix akiwa na rapper kutokea nchini Kenya Khaligraph Jones, na hii ilikuwa ni perfect combo kati ya rapper Rosa Ree pamoja na Khaligraph Jones, na kila mmoja kuvutiwa na hii chemistry na mpaka kutamani mara kadhaa kuhitaji kuipata kazi nyingine. Wakiwa wameshirikiana kwa pamoja ni Rosa Ree pamoja na Khaligraph Jones. So nikamuuliza kutokana na mapokezi ya One Time Remix na watu kuwa na demand ya kuhitaji kuipata kolabo nyingine kati yake na rapper Khaligraph Jones, je, tutegemee siku moja kuipata kazi nyingine ya wawili hawa?
Mi naamini kwamba kila kitu kina muda wake, na kama ilivyokuja kazi hiyo ya mbeleni inaweza ikaja nyingine, you never know, so everything in good time.
Rosa Ree amekuwa akibadilika sana kwa ushairi na kufanya watu wasimzoee kutokana na maudhui ambayo amekuwa akiachia kwenye kazi moja hadi nyingine. Kuna kazi ambazo ameziachia mwaka wa 2021 kama single inaitwa Satan ambayo humo ndani alionyesha kumpinga shetani pamoja na mamlaka yake, na pia kuna kazi nyingine kaja nayo inaitwa I'm Not Sorry ambao upande wa maudhui, mashairi na hata video ilikuwa na ukakasi sana. Maudhui ya video yenyewe humo ndani Rosa Ree anaonekana akivuta kitu ambacho ni tofauti na hali ya hewa, lakini pia akiwa anakunywa mapombe na hata uvaaji ni wa kitofauti sana, yani ni vile ambavyo haimpaswi mtu kuvaa akiwa kanisani. Sasa vitu vyote hivi ambavyo nimevitaja, kuvuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa, matumizi ya pombe na uvaaji, afu Rosa Ree Anaonekana akiwa kanisani. Nikataka kufahamu hakupata shida yoyote kwa makanisa kuonesha kutokufurahishwa na jambo hili kutokana na huu wimbo, na kifupi tu mashairi kuonesha kama anashusha hadhi ya viongozi wa kidini na hata kuonesha kuwachochea waumini kutokuwa royal kwa viongozi hao. Rosa Ree akafunguka hapa kama alipata negative reaction kutoka kwa jamii na pia ni nini ambacho kilimsukuma mpaka kuja na hii idea ya I'm Not Sorry.
Kuhusu ngoma ya I'm Not Sorry ni kitu ambacho kama we ni mfuatiliaji mzuri umeweza kuona kwenye video kuna disclaimer kwamba hatujafanya idea ya hii video kuweza ku bring down imani za mtu yeyote na wala hatujaribu kumwaminisha mtu yeyote kitu fulani. So hicho ndio cha kwanza, na shauri kwamba we ingia kwenye YouTube, angalia kuna disclaimer pale kabla ngoma haijaanza, kabla video haijaanza kuplay. Cha pili, idea ambayo mimi nilikuwepo nayo ni kwamba mtu umeingia kanisani ukiwa maybe for instance tuseme katika hali ya kawaida mtu ataenda kanisani amevaa nguo ndefu mpaka chini, miguu imefunikwa, nywele umefunika, kila kitu yani umevaa hivyo, ndo mtu anaweza akasema labda uko presentable. Lakini mimi nikaja kitofauti, nikavaa tofauti na hivyo na nikaingia na sigara pamoja na pombe. Kwa nini? Idea yangu ilikuwa hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia huyu mtu ambaye ameenda kanisani, sio mtu ambaye ni msafi, sio mtu ambaye ni mwema, sio mtu ambaye hana makosa au hana dhambi. Ni mtu ambaye kama kanisa tunaenda Jumapili, basi yeye Jumamosi ametoka klabu. Akiwa klabu alivuta bangi, sigara, whatever, alikuwa anatumia pombe, alikuwa na wanawake, alifanya usherati. Lakini kesho yake ataenda amejifunika, amejikava, amevaa labda suti nzuri, kama ni mwanamke basi amevaa sketi ndefu, bagi haijambana. Kwa hiyo pale ambapo ni kwenye macho ya watu, tukiingia kanisani tunaonekana na macho ya watu, lakini pamoja na ya Mungu. Ila macho ya Mungu yanakuona muda wote. Sio lazima uingie kanisani ili macho ya Mungu yaweze kukuona. Kwa hiyo hata pale ambapo ulikuwa klabu ukiwa unavuta mambo yako au unafanya mambo yako, Mwenyezi Mungu alikuwa anakuona vile vile. Ila pale ambapo tupo mbele ya macho ya watu kanisani Jumapili, tunataka tujionyeshe kwamba sisi tuko tumekamilika, sisi ni wasafi, sisi ni wazuri, sisi hatuna dhambi, sisi ni wema. Kwa nini tunataka kujipendekeza kwa watu lakini hatutaki kufanya vyema kwa Mungu? Pale ambapo Mwenyezi Mungu anakuona 100% every day, hautaki kuishi katika namna ambayo inamfaa, katika namna ambayo unastahili. Unataka kuishi hivyo pale ambapo watu ndo wanakutizama. So hiyo ndo idea ambayo mimi nilikuwa nataka kuileta kwa watu kwamba tuwe wema kwa Mwenyezi Mungu. Na kama basi wewe sio mwema au kuna dhambi ambayo umetenda, basi nenda nayo kwa Mungu, mwambie unajua mimi nimefanya hivi na hivi na hivi. It is true I have done this. Repent, kwa sababu kurepent ni sio kumwambia Mungu kwamba mimi ni mwema, hata naendaga kanisani, hata natoaga tithe, nafanyaga nini, lakini ili hali huku nyuma ya pazia ulikuwa unafanya dhambi, ulikuwa sio mwema, ulikuwa unavuta sigara, ulikuwa unakunywa pombe. Kwa hiyo kuwa wewe. Idea yangu ilikuwa kwamba hata ukiwa mbele ya macho ya watu, ukiingia kanisani watu wanakutizama, kuwa wewe. Kama kuna dhambi ambayo umetenda, be honest, be truthful, be yourself. Kwa sababu if you're not yourself, unaonyesha watu kwamba uko salama, wewe uko msafi. Mwisho wa siku Mungu anaona. Mungu anaona, yani hata ukijificha mvunguni. Kwa hiyo hiyo ndo idea ya I'm Not Sorry. Lakini pia idea nyingine kwenye idea general about project ya I'm Not Sorry ni kwamba mara nyingi wanadamu wanatakaga utubu kwao, wanataka uwaonyeshe kama wewe ni mwema.
Lakini mimi sitaki mwanadamu yoyote kumwonyesha mwanadamu kwamba mimi niko vizuri au mimi ni mwema au I don't want to show any human being. I want to show God. I want to go to God with my things, with my sins, with the things I've done. Ni kwa Mwenyezi Mungu ndo naenda kurepent, kwa Mwenyezi Mungu ndo naenda kutubu, sio kwa mwanadamu. Hiyo ndo idea ya I'm not sorry. So to any human being, I'm not sorry. I'm not sorry for being human. I'm not sorry for having sins. I'm not sorry for the things that I've done because I do not owe anyone an apology. Hakuna mtu ambaye nahitaji kwenda kumwambia jamani nisamee kwa sababu nilifanya kitu fulani kwenye maisha yangu, kwa sababu hata huyo mtu kuna vitu vyake ambavyo anavifanya. So I don't owe any human being an apology. That's the idea of I'm not sorry.
Baadhi ya wadau wa muziki kutokea hapa Bongo wamekuwa wakisema kwamba lugha yetu ya Kiswahili kwa wasanii wetu imekuwa ni kichocheo kupelekea wao kutokupenetrate kwa baadhi ya mataifa. And Rosa Ree since rise into fame ni miongoni mwa wasanii wachache ambao kwa asilimia kubwa kwenye kazi zake za kimuziki amekuwa akitumia lugha ya Kiingereza. Nikataka kufahamu impact ambayo ameweza kuipata kutokana na kwamba ukiachana kutengeneza hits, Kiingereza ndo lugha ambayo imekuwa ikimata sana kwenye muziki wake.
Nimekuwa nikitumia Kiingereza kwa sababu mimi naamini naweza nikaji-express vizuri zaidi kupitia lugha ya Kiingereza. Na kitu kingine ambacho naamini ni kwamba mziki ni chombo cha kuweza kuzungumzia hisia zako. Kwa hiyo ukijisikia kama unaweza ukazungumzia hisia zako za wakati huo kwa kilugha chako freshi, ukijisikia ni lugha nyingine pia freshi. Ila pia ni lugha ambayo imeweza kuniconnect na watu wengi katika nchi tofauti tofauti, kwa sababu English ni inajulikana duniani kote. Kwa hiyo mtu hata akiwa yupo nchi nyingine akisikia nyimbo yako anakuwa anaweza kurelate zaidi, anaielewa zaidi, anaelewa kitu ambacho ulikuwa unajaribu kukifikisha, message ambayo ulikuwa unajaribu kuifikisha. Sio kwamba ni vibaya kutumia lugha ya Kiswahili, hapana. Na sina imani hiyo ya kusema kwamba Kiswahili kinatuchelewesha au nini, kwa sababu ukisikiliza hata miziki mingine ambayo imehit, tuseme 2020, kuna ule wimbo wa Jerusalema, wanaimba kilugha chao, lakini imetrend, imehit dunia nzima na hamna mtu anaelewa kitu ambacho anakisema. So mziki ni lugha ya kiroho. Huwezi ukamchagulia mtu lazima uimbe hivi ili uweze kupenetrate duniani. Hapana, tusiwe na hiyo dhana au hiyo idea ya kusema lazima mtu aimbe kitu fulani. Hapana, tusijiweke katika boksi fulani ya kuwaforce wasanii kulimit sanaa yao au sijui niwekeje, tusiwaforce wasanii kwenye kona moja ya kisanaa kwamba lazima ufanye hivi ili uweze kufanya hivi. Msanii nguvu yake kubwa katika sanaa ni kuwa limitless, kukosa boundaries, yani kuwa hauna mipaka, kukosa mipaka it is an artist's biggest power not to have boundaries. Ukimwekea msanii boundaries, ukimwekea mipaka, unakuwa unamlimit katika ile creativity yake. Kwa hiyo tusiwaekee wasanii limits au mipaka mingi mpaka msanii anakuwa anajihisi kama hawezi akawa creative. Yeah, that's what I can say. Na mwisho wa siku pale ambapo uko authentic au uko real na kile kitu ambacho unakifanya, kitaenda tu, itapenetrate hata kama ni wapi, watu wataisikiliza tu. Kwani sisi hizi nyimbo za Burna Boy anaimba anybody, hatujui anasema kitu gani, lakini album nzima ina trend dunia nzima. So it's not about language, it's about kitu ambacho unakifanya. Is it real? Is it from your soul? Kwa sababu kama imetoka kwenye kiroho, yani umezungumza kiroho, basi itazungumza na roho ya mtu mwingine. Yani itamzungumzia mtu mwingine kiroho na yeye ataipokea hivyo hivyo. Lakini sisi tumekuwa ni watu wa kuenda na kufuata mkumbo, yani kufuata ile yani kitu ambacho kina trend, basi hicho ndo tunataka kukidandia tu ride nacho. Lakini hatuna kitu chetu. Be yourself, be true To what you're doing. Hiyo ndo hisia yako imekupeleka huko, twende. Sio msanii amekuja ametoa ngoma gani na wewe unataka ufanye hiyo kwa sababu yake ilifanya vizuri. Hapo tunakuwa tunakosea. So be yourself, be true to your own art. Kwa sababu wote sisi tuna vipaji, lakini wote vipaji vyetu viko tofauti. So kitu ambacho tunakileta kwenye sanaa ni tofauti na kitu ambacho watu wengine wanakileta. Tukitaka kufanya kitu cha mtu mwingine hatutakuwa real, na mtu ambaye anapokea atasikia haiko real. Hata kama yani tumefanya kwa uzuri standard gani, mtu atasikia kabisa this is not real. Lakini ukifanya kitu ambacho ni real, kitu ambacho umeifeel, trust me, hata msikilizaji anapokea kwa ureal huo huo. Yani itamgusa namna ambavyo ilikuwa inakugusa wewe ukitengeneza. That's what art is about. But we're not being real with our art. Hatui wa kweli na sanaa zetu. Tunakuwa watu wa kufuata tu. Yani tumekuwa kama yani makondoo tu. Dunia ikienda hivi na sisi tunataka tuende hivi. Watu wakifanya mapiano sasa hivi ndo tunafanya. Watu wakifanya sijui muziki gani huko huko. Juzi juzi nani Burna Boy ndo alikuwa na hit na hizo manyimbo zao za Kinigeria, basi Watanzania karibia wote walikuwa wanaimba Kinigeria. Kuna mabiti yalikuwa yanatengenezwa ambao kuna yani kiki ni zile zile za wale. Sasa hivi ni amapiano imetrend mwaka uliopita na nyimbo za kina Jerusalema na the rest. Basi Tanzania na sisi tunafuata mkumbo. 2021 the whole year wasanii wote wanatoa mapiano. We need to be real. We need to go back to our roots. Tukumbuke tulikuwa sisi Tanzania ndo tumeproduce akina Mr. Nice wameleta Takeu style. Sisi ndo tumeproduce Saida Karoli Tanzania. We produced that, not outside. Let's be real to that. Tuwe real na hicho, to produce more and more and more. Wengine wanatushinda, kina Nigeria wanatushinda kwa sababu wao wanaendelea kuproduce more and more. Wameproduce kina Fela Kuti, sasa hivi wanaproduce kina Burna Boy. So in their new generation wapo ambao ni authentic, ambao ni real. Ndio maana ukienda kwa mtu wa America huko ukamuuliza about Africa, atakwambia yeye anajua Nigeria. Akina Beyonce wakija kufanya Lion King, Lion King wamezungumza Kiswahili, Kiswahili ni chetu, lakini wanaenda kufanya, anaenda kufanya Beyonce anaenda kufanya album na watu wa Nigeria. Why? We don't ask ourselves why? Because we're not real. Realness yetu imeisha. Realness yetu tumeiacha kwa generations ambazo zimepita. Wacha waseme, realness zetu zimebaki huko. Realness ya sasa hivi watu wanafuata mkumbo tu. Watu hawako real. So we need to be real. Let's be ourselves. Kwenye generation ya sasa hivi tunatakiwa na sisi to produce akina Saida Karoli wa leo. Let's be ourselves. Let's be real with our art.
Kuna kumuuliza msanii ni swali gani ambalo huwa apende kuulizwa, na kuna swali ambalo unaweza kumuuliza msanii na kuonesha kutokufurahishwa moja kwa moja, na Rosa Ree yupo hapa pia. Rosa Ree nilimuuliza kuhusiana kwamba mara ya mwisho kumshirikisha msanii wa kike hapa Bongo alikuwa ni Ruby kwenye single inaitwa Champion, na mara baada ya hapo hatujaona akitoa kazi nyingine ambayo akiwa amehusisha wasanii wa kike, for instance watu kama kina Mimi Mars, Nandy na wasanii wengine tu wa kike ambao wanafanya vizuri kwa hapa Bongo, ukiachana kwamba nje ya Bongo amekwisha kushirikiana na wasanii wengine kama Gigi Lamayne, Spice Diana na wengine. And reaction ikawa ni tofauti kabisa kwa Rosa Ree, akasema kwamba kwenye albamu yake kuna wasanii wa kike wamehusu humo ndani, na hili ni swali ambalo ameonyesha kutokufurahishwa nalo na kusema kwamba tutoe hii barrier kwamba hawa wasanii wa kike sijui this and that, tuondokane kabisa na hizo fikra. So msikie hapa maelezo ya Rosa Ree.
Tukate haya mambo ya kusema kwamba wasanii wa kike hivi na hivi na hivi. That's very wrong. Kwa hiyo it's not about kwamba sija drop na msanii wa kike basi nina tatizo na wasanii wa kike. Let's start there. Mimi sina tatizo na wasanii wa kike, na wasanii wa kike hatuna tatizo. Kwa hiyo tuwe, let's go differently. Tubadilishe haya maneno kwa sababu tunawaekea generation ambayo inafuata idea ambayo sio, ukiwawekea generation ambayo sisi ndo tunaweza tukasema kama ni, sisi ndo tuna pave way kwa generation ambayo inafuata. Kwa hiyo tukiwaonyesha kwamba wasanii wa kike labda wana matatizo au wako vipi au hawasapotiani, tunawaonyesha kwamba it's fine, msisapotiane. Kwa hiyo na wao pia kwenye generation yao wataacha kusapotiana, which is not good. We support each other. Wasanii wa kike tunapendana, tunasapoti, yani we love each other kwa sababu upendo ni kila kitu na upendo ni Mungu. So very very soon watu watapata kusikia ngoma yangu pamoja na Chemical pamoja na Frida Amani.
Kitu kingine tu ambacho ulikuwa ufahamu, Rosa Ree ni msanii pekee kutokea Bongo ambaye tangu mwaka 2019 mpaka mwaka huu ameingia kwenye tuzo mbalimbali nje ya Tanzania kama AFRIMA, AFRIMA na AEUSA. Imeonyesha wazi kabisa nguvu ya muziki wake unazingatiwa sana, na mwaka huu alikuwa nominated kupitia tuzo za AFRIMA kwenye categories tatu: Best Female Artist in East Africa, Best Artist Duo or Group in African Reggae, Raga and Dancehall kupitia single ya That Girl. Lakini pia category nyingine ilikuwa ni Best Artist Duo or Group in African Hip Hop kupitia single inaitwa Satan. Licha kwamba hakubahatika kushinda kwenye tuzo yoyote kwenye tuzo hizi ambazo zimefanyika hivi karibuni, licha kwamba hakushinda kwenye category yoyote kupitia tuzo hizi ambazo zimefanyika over the weekend za AFRIMA huko nchini Nigeria, lakini kuwa nominated kwa mwaka mmoja kwenye tuzo tatu tofauti imeonyesha wazi kabisa anachokifanya ni kikubwa, na nikataka kujua upande wa wadau wa muziki kwa hapa nchini Tanzania wanamzingatia inavyopaswa kwa hatua kama hizi kushiriki kwenye categories mbalimbali, tena tuzo kubwa nje ya Bongo, ama kuna chochote?
Yes, nimenominatiwa kwenye tuzo tatu tofauti na ni kitu ambacho ni kizuri sana. Najivunia sana kwamba nafanya kazi mpaka tunakuwa recognized nje huko mbali sana, na ni moja kati ya malengo yangu ni kwamba kufikisha mziki wa Tanzania mbali kimataifa. So I'm very happy na niko grateful sana, nashukuru sana watu wote ambao wananisapoti katika kuweza kufanikisha kazi zangu kuwa kubwa mpaka nje. So hamnaga siri katika kazi, hakunaga siri. Hakuna hata siku moja mtu asikudanganye, sijui ameenda kwa nani, mtu akampa dawa gani au akafanya nini. Siri ya hicho ni kazi tu. Kazi, mheshimu Mungu na heshimu kila kitu ambacho unakifanya na kila mtu ambaye yupo nyuma yako. That's it. That's the only way to make it anywhere katika kazi yoyote ambayo unaifanya. Mweke Mungu kwanza, fanya kazi kwa bidii, jitoe muhanga katika kazi na uheshimu kila mtu ambaye unafanya naye kazi. That's it.
Imezoeleka kuona wasanii kutokutoa support kwa kuomba mashabiki kuwapigia kura wasanii ambao wameweza kupata nafasi kama hivi, kama Rosa Ree, kuona sijui wasanii mbalimbali hapa Bongo labda wanampost kwenye kurasa zao za Instagram kushow love na kuasisitiza mashabiki kuweza kwenda kumpigia kura kwenye tuzo husika, licha kwamba tuliona baadhi ya wasanii wakimfanyia hivyo Rosa Ree. Nikataka kujua sasa, hiyo ni tendency tu ya wasanii hapa Bongo kufanya hivi, yani kutoa support kwa kujisikia, au ni ubinafsi wa wasanii husika? Tena kwenye genre hii ya muziki wa hip hop ambayo yeye mwenyewe Rosa Ree ndo rapper pekee kutokea hapa Tanzania ambayo anaiwakilisha kwenye tuzo hizi.
Mimi kwa kweli siangaliagi sana watu wanazingatia nini, wengine wanazingatia nini. Mimi kiukubwa nafanya kazi na nafanya kwa kujitoa na kwa upendo. Mambo mengine ni ya watu wengine, sio ya kwangu. Siwezi nikawasema watu, huyu anizingatii, nikaanza kutafuta lawama katika watu wengine. Hiyo nitakuwa hata kwa Mungu sijatenda haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ananiwezesha katika kila kitu ambacho ninakifanya ili kuweza kuwaletea watu wote mziki wangu. Ni Mwenyezi Mungu ndo ananiwezesha. So mimi sio mtu wa kulaumu. Sitawahi nikakaa nikalaumu mtu fulani hajanifanyia hivi, mtu hapana. Ukinisikia natoa lawama, najitolea mimi mwenyewe kwamba sikupush enough au sikufanya hivi enough, kwa hiyo next time inabidi nifanye enough ili niweze kufika sehemu ambayo nataka.
Swali la mwisho ambalo nilimuuliza Rosa Ree ni takriban ngoma 7 ambazo ameziachia kwa mwaka huu, na ameonyesha kabisa ana uwezo mkubwa wa kutupatia album ama EP kama anaweza kutoa kazi back to back tena nyingi kama hivi. Na huu ni mwaka sasa upo mwishoni unaelekea kuisha. Nikataka kujua kwa mazingira mazuri ya sasa, wasanii wakitoa album kwenye digital platforms, kuna mkwanja ambao anatengeneza mzuri tu, Lini tutegemea kupata EP ama album? Na hapa ndipo akaniambia kwamba tangu mwaka 2019 album ipo ndani na kwa sasa anasubiria tu muda mwafaka kuweza kuiachia.
Album ipo na imekuwepo tangia 2019, nilikuwa nipo nayo tayari, lakini 2020 wote tunafahamu kwamba corona ilivyoingia ilikuwa sio muda sahihi kabisa kuweza kutoa album. Ila pia mwaka huu tukaiandaa, tukaongeza nyimbo, tukafanya collaborations za nje nyingine zaidi, na naamini ni album ambayo at least sasa hivi naweza nikasema imeshiba zaidi ya kuliko ilivyokuwa. Kwa hiyo kila kitu nadhani naweza nikasema ni mpango wa Mungu kuweza kuleta kitu bora zaidi kwenu. So album tunayo tayari, tulikuwa tunapanga kuitoa Oktoba mwaka huu, lakini tumechelewa pia kwa sababu kuna watu ambao walitutafuta wakataka kufanya na sisi kazi ili kuweza kuileta kwa ukubwa zaidi to the public. So pia hilo pia nalo tukaliona ni jambo jema ili tuweze kuwafikishia watu wengi zaidi na kuisambaza kwa ukubwa zaidi. So tuwe na subra, yani hapa ni wiki chache tu na nitaweza kuwaambia ni lini tutaweza kuileta album kwenu rasmi.
It was a real platinum moment, Jan Convo kati yangu na Rosa Ree, na naamini umepata vitu bapa, vitu zapa kwa sababu yeye ni rapper. Hii hapa ni SNS, mimi ni Giantman. Go and get me on Instagram @giantman_. Oh my yawe.
Let's go.